Kwa hiyo jukumu ambalo lilikuwepo mpaka jana, baada ya kukaa kikao na mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulipata saini kwamba kuna mwenzetu ambao wanaonekana yuko hai. Kwa hiyo baada ya hapo tukakaa kile kao, mheshimiwa mkoa akasikiliza comment za watu, kwa hiyo akashauri kwamba tuamke asubuhi, na tukaonana naye, tukaja kwenye site, tukaanza ile task ya kumrescue yule. Bahati nzuri tukawa tumepata nguvu nyingine kutoka Zanzibar ambayo ni retired Kano, tukashirikiana naye tukapanga diver kama sita wakaingia. Walivyoingia first tukaangalia yule mtu tumsaidieje, tukaagiza chai kwa sababu alishaonekana kwamba ana uwezo wa kutoa saini. Tukafunga ile chai ikaenda, akatupokea. Hatua ya pili tukaandika document, tukaingiza na simu mle kwamba ile simu tuna namba. Kwa hiyo akishaenda kule kama network hamna na peni atuandikie, tukauliza swali, mko wangapi? Alafu ili tujue wako wangapi. Baada ya hapo ndio sasa tukaingia tukajua lile nature ya eneo lilivyo lilikuwa dogo sana. Kwa hiyo tukateua mtu mmoja kwamba planning yetu tutakuwa na hii double mouse pick, kwamba tukishafika tumuulize, unaweza ukatumia support hii oxygen. Kama hajui, tukashauriana mkuu hapo wangu hapo kwamba afundishwe. Akishafundishwa alafu then tukiona kwamba hafundishiki, tuangalie distance ya pale alipo mpaka hapa, tukitumia nguvu anaweza akafika huku hai. Tukakubaliana hivi kwamba cha msingi hiyo lazima tumtoe. Kwa hiyo plani ikawa imekamilika. Kwa hiyo tulivyoingia pale kweli tukafanikiwa kumtoa. Kwa hiyo jukumu la pili, jana tulikuwa tumeweka search ambapo accident ilianzia pale kwenye boa zile zinaelea. Tuliona pale chini kuna vitu vingi, kuna magari, kuna pikipiki, kuna baiskeli, kuna mizigo. Tukakubaliana kwamba tulikuwa na mheshimiwa waziri, tuliona maiti inatokea pale inaelea. Kwa tukashauriana kwamba pale tufanye kwanza hiyo operation ya kumrescue. Kwa hiyo pale baada ya ile ndio tuweke key point. Kwa tukaenda tukafanya kusearch, tukasearch kwa tukakuta maiti nyingi kwa muda huo. Kwa hiyo tukaanza kuzifunga kamba ambazo zingine zilikuwa haziibuki. Funga kamba, tunazilifti zinakuja huku, tunaendelea. Kwa pale kwa asilimia kubwa imefanyika search, lakini baada ya chakula tumepanga tumenalifii kwa mitungi. Kwa hiyo jukumu lingine linalokuja hapa, tunaenda kufanya circle search lile eneo round hivi, tunazunguka lote kwa upana halisi huo, tunaangalia je, vile vilivyopo pale, kwa sababu majunia yametingishika, watu wakatoka, makreti ya bia yametolewa tolewa, watu wakatoka. Je, ile gari kwa sababu ikiwa kwenye maji tufanyeje ili tuweze kuilifti? Ama kama haiwezekani, je, kuna watu wamekwama? Kwa ndio tunataka tuje tufanye. Ndio hivyo Mheshimiwa Waziri.